Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze popote ulipo duniani, na by the way niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa tumeshakwisha kutamatisha mechi nzito kweli kweli, ambapo Dar es Salaam Young Africans wametamatisha mechi yao pale nchini Algeria, ambapo ilikuwa ni CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, mabingwa wa soka la kule Algeria, nikizungumzia ligi kuu ya kule Algeria, ambapo wakimkaribisha Young Africans katika uwanja wao wa Mohamed, I mean uwanja wao wa Julai 5 mwaka 1962. Sasa niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana juu ya mchezo huo. Sasa nimepata taarifa ambayo Gamondi ametaja sababu za kupoteza mchezo wao kimataifa na Al Ahly yatajwa huku wachezaji wakipewa neno zito. Ni taarifa ambayo ni nzito kwelikweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nisikize kwa makini kupitia Rich Media, tunazungumza ukweli na hakika takriban 100%. Nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa ngoja nikusomee taarifa hii ambayo imenifikia hapa studioni. Wakati Yanga akirejea leo alfajiri, of course imeshakwisha kurejea leo, ikitokea Algeria, kocha wao Miguel Gamondi amesitisha kutoa mapumziko kwa wachezaji wake huku akifichua siri za kupoteza mchezo mechi yao dhidi ya CR Belouizdad juzi ni wachezaji wake kujisahau. Yanga ilipoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi mbele ya CR Belouizdad ya Algeria kwa mabao 3-0. Na sasa watakutana na bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, lakini pia wanamuita Al Ahly ya Misri, mchezo utakaopigwa Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, mchezo ukitarajiwa kuanza saa 1 kamili. Akizungumza na gazeti hili Gamondi alisema makosa madogo ambayo yanafanya kwa kushindwa kuzingatia nidhamu ya mchezo ndiyo yaliyozalisha matokeo hayo. Gamondi alisema wamepoteza mchezo wa kwanza lakini hawajapoteza malengo yao kwenye mashindano na wanarudi kambini haraka kujiandaa na mechi inayofuata. Na nukuu kilichozungumziwa, tulifanya makosa makubwa matatu, nadhani ndiyo hayo ambayo yamewapa ushindi wenzetu. Ni makosa ya kushindwa kucheza kwa nidhamu ya mchezo. Hayo ndiyo matokeo ya soka. Wakati mwingine unaweza kucheza vizuri lakini matokeo akapata mpinzani, alisema Gamondi ambaye ni Mwargentina, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amezaliwa mwaka 1935. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikilize kwa makini. Hii ni Rich Media, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako, subscribe kwa wingi. Hatuna muda wa kupoteza, tunarudi kujiandaa na mchezo ujao. Tutakwenda kukutana na timu nyingine bora. Hatuna budi kusahau yote ya mchezo huu, kwani ile ni mechi nyingine dhidi ya timu nyingine. Tunarudi moja kwa moja kambini kuanza maandalizi. Hakutakuwa na muda wa kupumzika. Tumezungumza na wachezaji, tunarudi eneo la mazoezi kujipanga ili makosa kama hayo yasijirudie. Aidha, kukosekana kwa kipa wao namba 1 Djigui Diarra katika mchezo huo, kocha huyo alisema ni kutokana na maumivu ambayo aliyapata tangu walipocheza dhidi ya Simba. Hata hivyo, Gamondi alieleza kuna uwezekano kipa huyo akarudi katika mchezo huo ujao, lakini madaktari wataendelea kuangalia maendeleo yake. Na nukuu kilichozungumziwa. Nisikilize kwa makini. Hii ni Rich Media. Kama bado hujasubscribe ndio wakati wako. Subscribe kwa wingi, share, like na comment, zidi sana kwa mjini kila siku popote ulipo duniani. Nafikiri hii ni sio mechi ya kwanza kwa Diarra kukosekana. Tulimkosa pia tulipocheza dhidi ya Coastal Union.
Union ni baada ya kuumia ile mechi dhidi ya Simba, tuliona tumpe mapumziko ili awe sawa. Naweza kupatikana, itategemea na madaktari ushauri wao katika hizi siku zilizosalia. Kwenye mchezo huo wa juzi, Yanga ilimpa nafasi kipa Metacha Mnata baada ya Diarra kuwa nje, huku Abdultwalib Msheri akianzia benchi. Hii ni ripoti kabisa kupitia hapa Rich Media. Kama bado hujasubscribe, ndio wakati wako, subscribe kwa wingi, share, like na comment zidi sana kwa mjenye kila siku popote ulipo duniani.